Mzee wangu, mzee nani sio ametoka hapa, nimesahau jina lake, alipoanza kusema alisema kwamba hapa Iringa tumepata Tung'ombe. Alisema tumepata bahati mbaya tuna viongozi wasiopenda mpira. Sio kweli. Viongozi wa Iringa, inawezekana yeye mzee Tung'ombe hajui, lakini viongozi wetu hapa Iringa wanapenda sana mpira. Mkuu wa mkoa ana struggle kwenye mpira kupita kiasi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, sio vizuri kusema kwa sababu itaonekana labda nikisema Chama cha Mapinduzi kama itikadi, lakini ndio kweli, anahangaika kupita kiasi. Leo hii Ruvu Shooting iko Dodoma, si ndio? Tangu tumeanza, ukiacha pesa ambayo tuliitumia kwenye kununua, tangu tumeanza mpaka leo tumetumia zaidi ya milioni 35. Hakuna katika sisi wadau wa kawaida huku chini ambaye anachangia. Mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM, mstahiki meya, tuna struggle, tunachangishana, tunatuma. Lakini leo Tung'ombe hapa anasema tumepata mkuu wa mkoa ambaye hapendi michezo. Msimu uliopita Lipuli ilikuwa inafanya vizuri. Hawa viongozi watakuwa mashahidi. Mkuu wa mkoa amechangisha pesa kwa kiwango kikubwa sana ili timu iendelee kufanya. Ni bahati mbaya kwamba timu ili drop, lakini kwa maana ya viongozi waliopo manispaa ya Iringa, waliopo mkoani Iringa, wanashiriki na wanapenda mpira. Sasa hivi nimekuwa nimekaa hapo, nitakuonyesha message katibu. Nimetoka kutuma 600,000 kwa Ruvu Shooting. Jana jioni mwenyekiti wa CCM wa mkoa ametuma 400,000. Jana asubuhi nimetuma 1,500,000, mkuu wa mkoa akanitumia, tumewatumia Ruvu Shooting kule. Ndani ya siku 4 tumetuma karibia milioni 4 na laki sita, milioni karibia tuseme milioni 5 tunatumia Ruvu Shooting ili waweze kufanya vizuri huko walipo. Sasa ni muhimu na sisi kama wadau ambao tuko hapa tufahamu wako viongozi wa mkoa wa Iringa wanafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba timu zetu hapa Iringa zinafanya vizuri. Mimi kwa kweli mimi binafsi kama pia mdau, ukiacha kwamba mimi ni mstahiki meya, niseme kwamba viongozi wa mkoa wa Iringa kwa maana ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya mstahiki meya, madiwani wanapenda sana sana mpira. Juzi tumetoka kugombana kwenye tumetoka kuvutana. Madiwani wanashinikiza halmashauri itenge zaidi ya milioni 200 kwa sababu ya kusapoti mpira kwenye msimu huu. Madiwani wanalazimisha tutenge zaidi. Wataalamu wanakuja na hoja ya kuonyesha tuna uhitaji mkubwa wa ukarabati wa madarasa. Tuna uhitaji mkubwa, tunajenga hapa community center inahitaji zaidi ya bilioni 1 point. Hakuna hela halmashauri, lakini madiwani wamestruggle, wanang'ang'aniza tutenge zaidi ya milioni 250 kwa ajili ya michezo. Sasa hicho ni kielelezo kwamba watu sisi kama viongozi wenu, kwa maana ya level yangu mimi mpaka level ya mkoa, wanapenda na mpira, na mimi ningetamani ijulikane hivyo, na ningetamani wadau wa mpira hapa mkoani Iringa watambue hilo na watuunge mkono, wamuunge mkono mkuu wa mkoa, wamuunge mkono mwenyekiti wa CCM, wamuunge mkono Mneki, waniunge mkono mimi na viongozi wote ambao tunaonyesha jitihada. Hapa Iringa kuna kuchafuana sana. Sasa kutokana na kule kuchafuana, wadau wote waliokuwa wakichangia michezo wamekata tamaa. Kila mdau wamekata tamaa. Na mimi niwaambie ukweli, hata hii timu ya Ruvu Shooting saizi wadau wengi hawataki kuichangia. Hawataki kuichangia kwa nini? Kwa sababu wanasema mmewapa wale wale ambao walikuwa wanakula pesa. Lakini ukimuuliza mtu yeye nani wile alikula pesa gani, hawezi kusema pesa gani alikula. Ukimuuliza yeye sasa, kwa mfano Longino, Longino afadhali kidogo. Mano bwana, lakini Mano wanamzidi nguvu. Ndio kitu ambacho wanasema. Kwa hiyo jambo ambalo linafanyika hapa Iringa limesababisha kwa kiwango kikubwa sana wadau ambao wamekuwa sasa vinara wa uchangiaji wakatae kuchangia. Na ni kweli kwamba watu hawachangii. Hawachangii kwa nini? Kwa sababu ya nyinyi wenyewe ambao ndio mnasimamia masuala ya michezo, ndio wadau wa michezo, kuchafuana. Kuchafuana. Wewe Enoki ujijui tu umechafuka. Hata huyu bwana alikuwa ananiambia hata msalimie sasa unaweza kuchafuka chafuka. Yeye kachafuka zaidi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anahusika Msigwa pale, Yanasema maneno mengi tu kuhusiana na yeye. Mpaka tumeambiwa naye anapiga vita kwa nini Mstahiki Meya alihusika kwenye kununua timu. Sasa mshangaa hivi, hujui kwa mimi ndio Mstahiki Meya hapa Iringa na nafanya jambo lenye maslahi na halmashauri yangu. Umeona? Kwa hiyo yanasemwa, lakini ukiyatafiti yote yanayosemwa unaona kuna aina fulani ya unafiki. Wito wangu mimi, nyinyi kama viongozi wa mpira Iringa, ni lazima tukubali kuacha unafiki kwenye mpira. Tumekuwa wanafiki sana. Tuache unafiki na tukubali kuwa wamoja, ndio michezo itaenda. Lakini jambo jingine, tujitahidi, tusisubiri. Ni kweli kwamba mimi ni kweli niseme kweli, Francis hapa kasema ukizungumza tu masuala ya kuchangia watu wanafikiria familia ya Asasi, si ndio? Lakini hivi ni kweli tutaenda kuiomba familia ya Asasi hata swala la kuchukua timu kutoka pale Sambala kuleta Samora shilingi 30,000 awe anafuata Faisal Asasi au awe anafuata Salim kwa shilingi 30,000? Hivi ni kweli sisi wenyewe hapa hatuna uwezo wa kuchangishana shilingi 1,000 moja ya kusafirisha timu kutoka Sambala pale kwenda Samora? Kwa hiyo na sisi tuliomo humu ndani tujenge mazoea na tabia ya kuchangia sisi wenyewe. Tunapoenda kwa mdau, twende kwa kile kitu ambacho kwa kweli tunaona kwamba hichi hatuna uwezo nacho, lakini kwa vile ambavyo tunaweza, ningeshauri kwamba sisi wenyewe tujitahidi kufanya. Jamani, mimi baada ya hayo ninashukuru sana. Sijui nimezungumza kwa muda mrefu.